Haleluya, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wasaa mzuri sana ambao Mungu ametupa ya katika siku njema hii ya leo ambayo Bwana ameweza kutufanyia. Wako Apostle na Reverend Titus Paul Dumi nikiwa live ya ningependa kuweza kuomba kwanza pamoja nawe ili Mungu wetu aweze tenda jambo jipya katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya fadhili zako na rehema nyingi ambazo umeachia juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya kibali chako ambacho pia unakiachia katika maisha yetu. Asante pia kwa sababu ya fadhili zako, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo la namna yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hali iwa yote, na kutukuza na kuimidi uketie mahali pa juu. Ninaomba na kuamini kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Yes, amen. Basi somo langu leo linazungumza juu ya atakaye kuona siku njema ya na kufurahia maisha. Basi hili ndilo somo ambalo nilakufundisha leo, ya kwamba ili uweze kufurahia maisha na kuona siku njema unapaswa ufanye nini. Basi moja kwa moja leo ningependa ufungue nami kitabu chako katika Biblia yako, kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ya sura yetu ile ya 3, tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 10. Inasema, for he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no quarrel, and thou speak no quarrel. Kiswahili nasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Kanuni ya kwanza kabisa katika kufurahia maisha na kanuni ya pili kabisa ili uweze kufurahia siku njema, yani kila siku iwe njema kwako na maisha yako ya kila siku yawe yamejaa furaha. Jambo la kwanza amesema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, kwanza azuie ulimi wake usiseme hila, ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Sorry, isinene hila. Kwa cha kwanza, ili uweze kufurahia maisha, jifunze kinywa chako kisinene mabaya. Mabaya juu ya maisha yako, mabaya juu ya wengine, mabaya juu ya familia yako, mabaya juu ya imani ulionayo kwa Mungu, hatima yako. Yote yaliyo mabaya unayoyatamka kinyume na maisha yako au kinyume na wengine, huwa kwanza yanasababisha furaha ya maisha kuondoka. Watu wengi leo ambao wameshindwa kufurahia maisha yao, jambo la kwanza walishindwa kucontrol vinywa vyao. Biblia inasema ya kwamba kinywa kimoja hakiwezi toa maji matamu na kisha iko kinywa kikatoa maji machungu. Kwa kinywa chako kinaweza sababisha ukafurahia maisha, na kinywa chako kinaweza kikasababisha maisha yakaonekana mabaya. Mwandishi wa kitabu cha Yakobo alizungumza neno mazito sana kuhusu kinywa. Akasema kinywa ndicho kinachoongoza maisha ya mtu. Labda tuangalie kitabu cha Yakobo ile sura yetu ya 3, nayo sura ya 3 tukianzia mstari wa kwanza. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza ameanza na kuonya watu wanayetumia kinywa kwa njia ya kufundisha, yani njia ya ualimu.
Kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 mstari wa kwanza nasema, "My brethren, be not many masters, knowing that we shall receive the great condemnation." Other translation read like this: "My brethren, be not many teachers, knowing that we shall receive the greater condemnation." That it's a Hebrew translations. Na Kiswahili nasema, ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Mwalimu mtaji wake wa kwanza ni kinywa. Kinywa cha mwalimu ndio mtaji wa kwanza unayemwezesha mwalimu aweze fundisha. Lakini katika kufundisha lazima ufundishe elimu iliyo sahihi. Yaani fundisha elimu ambayo yenye kanuni sahihi, yenye njia sahihi, ili ualimu wako uweze kuwa na faida. Maana amesema, ndugu zangu, tusiwe walimu wengi, tukijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Kwa maana nyingine, tusiwe watu wa kunena na kujaribu kuelimisha watu mambo ambayo tunajua wazi hayo maneno yanaweza kuwa mabaya au maovu au yanaweza kuwa yenye hila. Mstari wa pili nasema, "For in many things we offend all. If any man offended not in words, the same is perfect man, and able also to bridle the whole body." Let me speak in English. James chapter 3 verse 1. I continue verse 2. "For in many things we offend all. If any man offend not in words, the same is perfect man, and able also to bridle the whole body." Anga Kiswahili inavyosema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Twajikwaa na kuangushana na kuangusha katika maneno mengi. Angalia, mtu asiyejikwaa katika kunena, yani kunena, asiyeweza kujikwaa wala kuwakwaa wengine na kuangusha, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama lijamu. Lijamu ni ile kamba ambayo huwa farasi anafungwa kwenye mdomo wake. Kwanza ule mdomo usiweze kula kitu, lakini ile kamba inapofungwa kwenye mdomo kwa mzunguko huwa inatengeneza kamba upande wa kulia ambao ni ndefu, ambayo mpanda farasi anaishikilia, na pili kamba ya kushoto ambayo mpanda farasi anaishikia. Hasa kazi ya ile kamba inayofunga mdomo, kwanza ina control yule mnyama asile kitu wakati amembeba bwana wake. Lakini zile kamba mbili ya kulia na kushoto ndio inayemwongoza huyu mnyama, kwamba farasi unapovuta zile kamba mbili, maanake unavuta mdomo wake nyuma, anajua afunge breki. Lakini farasi unapozichapa zile kamba kulingana na spidi ya ile kamba na kuzichapachapa juu na chini, maanake unamwambia akimbie kwa spidi. Farasi unapovuta kamba moja mkono wa kulia, upande wa kulia, maanake unamwambia kata kulia. Na farasi unapovuta kamba kushoto, unamwambia nenda kushoto. Kwa lijam inazungumzia zile kamba ambazo farasi hufungwa, na kazi ya zile kamba ni kumcontrol farasi na mwili wake wote, kwamba aweze kwenda spidi au asiende spidi, aweze rudi nyuma au arudi mbele. Kwa hiyo anaposema lijam anazungumzia ile kamba ambayo huwa farasi wanafungwa kwayo. Angalia, na akasema mtu asiyejikwaa katika kunena, yani kunena maneno kwa kauli zake, huyo ni mtu mkamilifu sana. Ndio maana kinachosababisha amani itoweke, kinachosababisha vita, kinachosababisha vurugu, kwanza kinywa. Kinywa kinaweza kukwaza na kujikwaza. Kinywa kinaweza angusha na kujiangusha. Kwa ukiweza kucontrol kinywa chako, yani kucontrol maneno unayatamka, unayanena juu yako binafsi, juu ya wale wanayekuzunguka, juu ya unayewaongoza, juu ya watu wako, yale maneno yanaweza kusababisha wewe ukasimama wima na siku yako ikawa njema na maisha yako yakawa ya furaha. Kwa hiyo wengi wetu leo tunaanguka katika mitihani mbalimbali ya maisha. Kwanza ni kwa sababu ya vinywa vyetu. Tumeshindwa kuvizuia vinywa vyetu katika kutamka yale ambayo tunapaswa tuyatamke. Maana anasema katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kwa lijamu. Na ili jamu hapa inazungumzwa juu ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ametupatia katika lile tunda la Roho kuna kitu kinaitwa, Kiswahili kidogo ina uzito mdogo, inaitwa kiasi, lakini kwa lugha ya Kiingereza na Kiebrania inaitwa self control, yani uwezo wa kujitawala na kujizuia. Maanake hata katika maneno tunapaswa tujifunze juu ya kuzuia maneno yetu, kwamba si kila neno unapaswa ulitamke. Nakumbuka miaka ya nyuma mama yangu alinifundisha, akaniambia, Titus, unapoamka asubuhi, jambo la kwanza baada ya kumshukuru Mungu kwa yote, mwombe Mungu akupe hekima, na pili, mwombe Mungu akupe uwezo wa kutawala maneno yako, kwamba maneno yako uweze kuyahesabu. Huyu ni mama yangu Esther, kwamba hujue tangu asubuhi mpaka jioni umeongea mambo mangapi, na katika hayo ambayo umeyazungumza, je, ni mangapi umejikwaza na kujiangusha, na mangapi umewakwaza wengine na kuwaangusha? Akaniambia ukiweza zuia kinywa chako, ukaweza hesabu maneno yako, na ukawa na hekima ya kufumbua kinywa na yale ambayo unayatamka ukaweza kuyahesabu, ni rahisi sana kuingia toba wakati wa jioni masaa ya 12. Hili ni somo ambalo mama yangu alinifundisha kupitia kitabu hiki cha Yakobo, ambao ni James chapter 3 from verse 1 ikiendelea verse 2 na kuendelea. Kwa anasema ya kwamba hapa ule mstari wa pili, Yakobo ile sura yetu ya 3 mstari wa pili inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi, for other meaning, katika maneno mengi. In many words we fall, we are trapped ourselves, we are set a snares to trap ourselves in many words. Kwa hiyo katika maneno mengi huwa tunajikwaa na tunawakwaa wengine in many words. Hii ni James chapter 2 inasema hivyo. Anasema, for in many things we offend all. If any man offended not in words, the same is a perfect man, and able also to bridle the whole body, or to guide or to control the whole body. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Lijamu hapa inazungumziwa ile karama ya self control, ambayo Kiswahili ni kiasi, lakini imekosa uzito. Neno self control ni karama ambayo inakupatia wewe uwezo wa kujizuia, si tu kunena, hata matendo. Kuna baadhi ya matendo yakizidi yana madhara katika maisha yako ya kila siku.
Uwezo wa kujizuia, yani uwezo wa kujitawala katika kauli zako na matendo yako. Kwa hiyo Mtume Petro anasema mtu akitaka kufurahia maisha na kuona siku njema, cha kwanza azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Hila ni maneno ambayo ndani yake yamejaa chuki, yamejaa wivu, yamejaa fitna, yamejaa husuda, maneno ya hila. Na wako watu namna hii ambao wanapoona wengine maisha yao yanakwenda tofauti na maisha yao, wanatafuta hila, wanatafuta maneno mabaya kuwachafua wengine na kuharibu wengine. Hasa katika maisha yako ya kila siku, ili kwanza uweze kufurahia maisha na pili uweze kuona siku njema, jifunze kwanza kinywa chako kisinene mabaya, maovu, na pili juu yako au juu ya wengine, na pili usinene hila juu yako au juu ya wengine. Na hapa nasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi au maneno mengi, na mtu asiyejikwaa katika maneno, huyo ni mtu mkamilifu sana. Kumbe utimilifu wa kwanza mwanadamu unakamilishwa katika maisha yako kila siku kupitia kauli zako. Kwa maneno yako yanaweza kuwa kwazo la maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa mlango wa maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa anguko ya maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa kuinuliwa kwa maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa baraka ya maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa laana ya maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa upenyo wa maisha yako. Na maneno yako yanaweza kuwa kikwazo cha maisha yako. Maneno yako yanaweza kuwa mlango wa hatima yako. Na maneno yako yanaweza kuwa yakafunga mlango wa hatima yako. Kinywa chako kina uthamani mkubwa sana. Na ukiweza kukitumia kinywa vizuri, I'm telling you, utafurahia maisha yako ya kila siku. Na kila siku utaiona siku njema. Maana wema wa siku na kuyafurahia maisha yako kila itwapo leo inategemea kinywa chako. Kinywa chako. Ukiweza kuweka lijam kinywa chako ya Roho Mtakatifu, basi utaenda mbali sana. Utafanikiwa, utastawi, utainuka na utabarikiwa. Kwa hivyo jifunze sana katika maisha yako kila siku juu ya kinywa. Angalia mstari wa 3. Behold, we put bites in the horses' mouth that they may obey us, and we turn about their whole body. Anazungumzia hiyo lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wawatii, hivi twaugeuza mwili wao wote. Kupitia nini? Ile lijamu ambayo imefunga mdomo na zile kamba mbili nimekwambia, ya kushoto na kulia, zinafanya kazi kukata kona kulia, kushoto, zinafanya kazi kumwambia farasi akimbie, aruke, farasi afunge breki kizivuta zote. Hiyo ni breki. Kwa hiyo kama farasi anaweza kuwekewa lijam na kuweza kucontrol mwili mzima na kumcontrol na kumuongoza yeye katika zile kamba mbili za lijam, basi kadhalika na sisi tuweke lijam ya ile moja ya mbegu ya tunda la Roho ambayo inaitwa self control kwa Kiswahili kiasi, lakini kizungu maana yake amesema uwezo wa kujitawala na kujizuia katika mambo ambayo yanaweza leta madhara kwako, mojawapo likiwa maneno mabaya au maneno ya hila. Angalia mstari wa 4. Behold also the sheep which thought they be so great and are driven of fierce wind, yet are they turned about with every small helm.
Ever the governor listeth. Kiswahili tena, angalieni melikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na upepo, hali za geuzwa na usukani mdogo sana kokote anakozitumia kwenda nahodha. Angalia, merikebu ni chombo kikubwa, lakini ana uwezo wa kuongoza ile merikebu kupitia upepo, kupitia msukani mdogo sana. Na nahodha anaweza kuiongoza ile merikebu kupitia msukano mdogo ambao ndio unaitwa ulimi, kwenda ile meli mahali popote iliyo chombo kikubwa. Anazungumzia hapa ulimi bado. Angalia mstari wa 5. Even so the tongue is a lighter member and boasteth great things. Behold, how great a matter a little fire kindleth. Let me speak in English again. Even so the tongue is a little member and boasteth great things. Behold, how a great matter a little fire kindleth. Kindleth. Si kwa Kiswahili. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao ujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashwavyo msitu mkubwa sana. Kumbe kinywa pia kinaweza washa moto katika mioyo ya watu ambao madhara yake hawezi zimika. Yaani maneno yako machache yanaweza kusababisha nchi mzima ikaharibika, familia mzima ikaharibika, ukoo ukaharibika, taifa likaharibika, chama chako kikaharibika. Maneno yako machache sana yakawasha moto mkubwa. Angalia mstari wa 6. And the tongue is a fire, a world of iniquity. So is the tongue among our members, that is defileth the whole body, and seth on fire the causes of nature, and it is set on fire of hell. Angalia mstari wa 6 na tena English. And the tongue is a fire, a world of iniquity. So is the tongue among our members, that it defileth the whole body, and sets on fire the causes of nature, and it is set on fire of hell. Angalia, na ulimi ni moto ulao, ulimwengu wa waovu. Ule ulimwengu umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Ulimi huo unaweza kusababisha mwili wako uwe najisi kwa kauli zako, maneno yako. Uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwashwa moto na jehanamu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza choma ulimwengu wote. Dunia yaweza teketea kwa kinywa tu. Walimwengu twaweza kuteketea kwa kinywa tu, vinywa vyetu. Na akasema ulimi huu ndio unayesababisha kunajisi mwili wote, na mwili huu ndio utakayewasha ule moto wa jehanamu ya mateso ya milele. Ndio maana Mtume Paul amesema, Mtume Petro, ile waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 10, Akitaka kufurahia maisha yake na kuona siku njema, jambo la kwanza azuie ulimi wake usinene mabaya au maovu. Lakini pili, na midomo yake isinene hila. Kwa kinywa ni kitu kidogo sana, lakini kina madhara makubwa sana. Huo moto ambao unakuchoma sahi kwenye ofisi yako, kwenye shule yako, kwenye uongozi wako, kwa wapendwa wenzako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako, kwenye biashara yako, wateja wako, kabla hujatafuta mchawi namba moja, cha kwanza chunguza kauli zako juu ya huo moto ambao umewaka. Chanzo ni kinywa chako, yani chanzo ni maneno yako mabaya, maneno yako ya uovu. Chanzo ni maneno yako ya hila. Kwa chunguza kinywa chako kwanza kabla hujatafuta sababu ya kulaumu wengine, kwa sababu leo wengi tunapitia moto katika maisha ni kwa sababu ya vinywa vyetu wenyewe. Tulikosa kuweka lijamu vinywa vyetu, yani kumwomba Roho Mungu atupatie ile mbegu ya self control, uwezo wa kujizuia na kujitawala katika kauli zetu, uwezo wa kuhesabu maneno yetu na kujua haya nitakayoyatamka yatajenga au yatabomoa, yatainua au yatashusha, yatatawanya au yatakusanya, yatavuruga au yatatuliza, yatastawisha au yatanyausha, yataondoa amani au yataleta amani. Kwa hiyo vinywa vyetu tusipovichunga tutasababisha mambo makubwa mazito sana. Kinywa cha mtu mmoja, maandiko yanasema, kinaweza choma dunia yote. Kinywa cha mtu mmoja tu. Miaka hiyo ya dunia, ile vita ya pili, mtu mmoja tu Hitler alisababisha mambo makubwa sana katika ulimwengu. Miaka ile ya 78, kuanzia 77, 78, 79, mtu mmoja katika Afrika Mashariki, wakati nchi zetu zikiwa tatu, Kenya, Tanzania na Uganda, zikiwa zimeshikamana hizi nchi katika East Africa Community, nchi tatu, ambapo walitenga nchi ya Uganda iwe nchi sehemu ya agriculture, yani sehemu ya kilimo. Kwa hiyo mazao mengi kutegemea katika hiyo nchi sababu ina rutuba. Wakatenga nchi ya Kenya kuwa nchi ya industry globalization ya East Africa, sehemu ya viwanda. Wakajenga viwanda marais hao watatu akiwepo Nyerere, Obote na Jomo Kenyatta. Na kisha wakatenga nchi ya Tanzania kwa ajili ya raw material, yani kwa ajili ya malighafi. Lakini miaka ile ya 77 chokochoko ilianza mpaka 78, 79, Idi Amin akataka ateke nchi zote mbili. Akataka ateke Kenya yote mpaka maeneo ya Naivasha yote iwe sehemu yake. Na Tanzania akaingia kule upande wa Kagera yote, akalipua na hata kutaka kuteka moja ya kiwanda kikubwa cha sukari, na karibu Kagera mzima ikaingiliwa. Lakini huyu mtu mmoja tu kauli yake alisababisha East Africa Community iharibike ile miaka ya 77, 78 mpaka 79, baada ya Tanzania kupitia rais wetu baba yetu wa taifa na majeshi ya Tanzania pamoja na wananchi ambao wengi wetu kaka zetu walijituma, mimi akiwa mmoja wapo, kaka yangu anaitwa Alphonse, yeye alikuwa mwanajeshi na Mungu alimpa neema kwenda jeshini vitani miaka ile, na hata aliporejea katika vita tulitegemea sisi leo tuwe mbali wengine, lakini mke wake alimwekea dawa ili kusudi akipanda cheo bas amsikilize yeye, lakini kumbe ile dawa ilikuwa ni ya mauti na kaka yetu Alphonse alifariki. Kwa hiyo ninaelewa ninachokizungumza sababu na miaka 51 ya kwamba angalia, kinywa cha mtu mmoja tu kilisababisha madhara East Africa Community ikapoteza. Kenya wakabaki na viwanda, Tanzania tukabaki na malighafi, na Uganda wakabaki na mashamba yao. Na ndio hii ilivurugwa kwa miaka mingi mpaka juzi tu hapa tena kurejesha East Africa Community ambao sasa ina nchi 7, zikiwa nchi tatu waasisi Kenya, Tanzania na Uganda zenye ziwa Victoria. Kwa angalia, kinywa kilisababisha Haya mambo yatukie. Leo Wakenya wanajisifia kwamba wana viwanda, lakini hivi viwanda vilikuwa vya East Africa Community ambavyo baba zetu watatu walishare, Obote, Jomo Kenyatta na Nyerere. Na sisi tumebaki na malighafi zetu. Lakini sababu ya kuvunjika miaka ile ni mtu mmoja tu, Idi Amin. Kauli yake ilisababisha nchi tatu zivurugike na ile East Africa Community ipotee kabisa. Kwa nataka nikusaidia kitu kimoja uweze kuelewa. Kinywa chako kinaweza kuwa mlango wa kujenga ulimwengu wako na kujenga walimwengu wenzako na kujenga ulimwengu mzima. Na kinywa chako kinaweza kuwa moto wa kuchoma ulimwengu wote. Kwa jifunze sana kupitia kinywa. Na mwisho ameongea James, ndugu yake Yesu, mdogo wake kabisa, ya kwamba kupitia iko kinywa ndicho ambacho kitawasha ule moto wa Jehanamu, moto ambao hauzimiki, yenye mateso ya milele. Kwa leo tuna asilimia kubwa ya watu wengi ambao wapo kuzimu, maabusu, wakingojea mahali pa mateso ambao ni gereza Jehanamu, kwa sababu ya vinywa vyao. Kinywa chako kinaweza kuwasha moto wako wa milele Jehanamu baada ya kifo. Maana yake nini? Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Labda tumalizie neno hili kitabu cha Mathayo. Haya ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu aliyazungumza. Bwana wetu Yesu alizungumza Mathayo ile sura yetu ya 12, Matthew. Na ule mstari wetu tutaanza kuanzia wa 33. Biblia inasema hivi: labda nianzie mstari wa 32. Inasema, and whatsoever speaketh a word against the Son of Man, who? Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, it shall be forgiven him. But whatsoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in the world, neither in the world to come. Kwa Kiswahili, na mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatosamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Angalia mahali hapa, Yesu pia anaonya. Unaweza nena mabaya juu ya Bwana wetu Yesu na ukaomba msamaha ukasamehewa, lakini ukinena maneno kinyume na Roho wa Mungu aliye pumzi yetu, aliye uhai wetu, maandiko yanasema hutoweza samehewa katika ulimwengu huu wa sasa na hata ule ulimwengu ujao baada ya kihama ya wafu. Angalia mstari wa 33. Either make the tree good and his fruits good, or else make the tree collapse and the fruits collapse. For the tree is known by its fruits. Na kwa Kiswahili tena, ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanye mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti utambulika. Isaya 65 anasema kuanzia mstari wa 20 ya kwamba kama zilivyo siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Maana nature ya mti kwanza huwa mti hauchoki kukua. Kila wakati mti unapukutisha majani ya zamani, unameesha majani mapya. Unaangusha matawi ya zamani, unameesha matawi mapya. Unapoona mti umeacha kumeesha majani mapya na umeacha kuangusha matawi ya zamani, basi huo mti unakufa. Kwa maana yake anasema ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Neno matunda anazungumza maneno yako, kwamba maneno yako ni mbegu. Anything you speak against your life or against other lives, whether they are evil or they are bad, yani maneno unayatamka ni mbegu, lazima utavuna matunda yake. Kwa hiyo ufanye mti kuwa mzuri na matunda yake pia kuwa mazuri. Angalia mahali pale anasema, angalia mstari wa 34, all generations of vipers, how can ye, being are evil, speak good things? For out of the abundance of their hearts the mouth speaketh. Let me repeat Matthew chapter 34, chapter 12 verse 34. All generations of vipers, how can ye, being evil, speak good things? For out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Angalia kwa Kiswahili, enyi wazao wa nyoka, maana nyoka ana ndimi mbili, moja ananena mema, moja maovu. Na mtu ambaye unena maovu mara nyingi, yeye ni fungu la uzao wa nyoka, sababu nyoka shetani anajua kutumia kinywa chake ili kuharibu na kuangamiza wanadamu. Kinywa chake tu kimejaa sumu mbaya mno ya uharibifu katika maisha ya wanadamu wote. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena yajazayo moyo wake. Nimefundisha sana ili somo nikisema ya kwamba ili uweze nitambua mimi ni nani, jambo la kwanza angalia yale ambayo nanena au nazungumza juu ya maisha yangu na juu ya maisha wengine. Kwa hiyo siwezi ficha identity yangu, yani asili yangu, utambulisho wangu kwenye kauli. Maana amesema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema wakati nyinyi waovu? Maana katika wingi wa ujazo wa mawazo katika moyo wa mtu, yule mtu hutoa yale mawazo yake nje kwa njia kwanza ya kauli. Kwa ili uweze jua mawazo ya mtu yaliyo ndani ya moyo wake, jambo la kwanza msikilize kile anachokizungumza juu yake na juu ya wengine. Utajua kwamba huyu mtu ni mwema au si mwema. Somo langu linasema ili ufurahie maisha na kuona siku njema, jambo la kwanza, zuia kinywa chako kisinene mabaya au maovu juu yako au juu ya wengine. Lakini pili, zuia midomo yako isinene hila, maneno ya chuki, fitina, husda, wivu na uharibifu. Angalia, amesema maana kinywa cha mtu unena yajazayo moyo wake. Ndio maana huwezi ongea lugha ya busara wakati moyo wako umejaa lugha isiyo na busara. Huwezi ongea lugha ya utu wakati moyo wako umejaa lugha isiyo na utu, imejaa unyama. Utaweza jifanya kwa muda mchache tu kuongea lugha ya busara, lakini baadaye, kwa sababu asili yako we si mtu wa busara wa hekima, utaongea mapotofu. Utaweza ongea kwa muda mchache tu maneno ya utu, lakini kwa muda utaongea sio na utu. Kwa kinywa cha mtu unena kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wake. Naomba utafakari ujumbe huu siku ya leo, kwamba ili ufurahie maisha ya kila siku na wanayekuzunguka na wewe mwenyewe binafsi, nafasi yako, cheo chako, uongozi wako, ndoa yako, familia yako, elimu yako, walimu wenzako, wanafunzi wenzako, wafanyabiashara wenzako, wakulima wenzako, mapartner wenzako, wanasiasa wenzako, jambo la kwanza, jifunze kutawala kinywa chako. Usinene mabaya wala maovu kwako wala kwa wengine. Lakini pili, usijae maneno ya hila juu yako au juu ya wengine, maana kinywa cha mtu unena kile ambacho kimejaa moyoni. Kwa vinavyojaa ndani huwa kwanza vinatoka kwa njia ya maneno. Nilifundisha ili somo limo ndani ya YouTube ya kwamba kile ambacho kimejaa moyoni hutoka kwa njia kuu mbili. Cha kwanza njia ya kauli, lakini cha pili matendo. Kuna watu si waongeaji, lakini utajua mioyo yao imejaa nini kwa yale ambayo wanajitendea na kwa yale ambayo wanatendea wengine. Kwa ili ujue mtu huyu moyo wake umejaa nini, cha kwanza sikiliza kauli zake. Lakini kama sio mwongeaji, la pili angalia anavyotenda, anavyojitendea yeye na kuwatendea wengine. Utajua kabisa moyo wake umejaa nini. Maana kila kitu katika maisha ya mwili kinaongozwa na msukumo wa kile ambacho kimejaa ndani ya moyo. Ndipo kinywa kinatamka na mwili unatenda. Kwa tafakari ujumbe huu kwa makini napokwenda kumalizia. Inasema mstari wa 5, a good man out of the good treasure of the heart bringeth forth a good things, and an evil man out of the evil treasure bring forth evil things. Amesema mtu mwema katika hakiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika hakiba mbaya hutoa mabaya. Kumbe chochote kile ambacho unakijaza moyoni mwako inaweza kuwa hazina njema kwako, ukaitoa kwa njia ya kunena au kwa njia ya vitendo. Kwa ndio maana jifunze pia katika moyo wako, usiweke hakiba ya hazina mbaya, maana ile hazina mbaya utaitoa kwa njia ya kauli au kwa njia ya matendo. Kile ambacho umekihifadhi, umekiwekeza moyoni mwako, tutakiona kwa njia ya matendo au kwa njia ya kauli zako. Kwa hiyo mtu mbaya ambaye ameweka hakiba mbaya moyoni mwake atanena mabaya na atafanya mabaya, na mtu mwema ambaye ameweka hakiba ya wema katika moyo wake atanena mema na atatenda mema. Kwa kile ambacho umekijaza moyoni mwako ndicho ambacho kitaamua katika kauli zako na matendo yako. Kwa ili ni rahisi sana kukujua wewe kwamba moyo wako umejaa hazina njema au mbaya. Kwa njia ya kauli zako tutajua ile hazina ya moyo wako, na kwa njia ya matendo yako tutajua ile hazina ya moyo wako. Angalia mstari wa 6. But I say unto you that every idle words that men shall speak, they shall give account thereof in the days of judgment. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kumbe katika uwakili kwamba sisi hata kinywa hiki, hata huu moyo ni Mungu ametupa tuutumie kwa mambo mema, kwa mambo yenye faida, mambo yaliyokolea munyu, yenye chumvi, mambo ya kujengana, mambo ya kuimarishana, si kuharibiana. Kwa amesema mstari wa 6, amesema basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalo nena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kumbe maneno yako ndio mwenyewe utatoa hesabu yale ambayo ilisababisha ya kuharibu wewe na kuharibu wengine, ya kuchome wewe na kuchoma wengine, ya kuweka makwazo kwako na makwazo kwa wengine, ya kuangusha wengine na kujiangusha wewe, ya kuua wengine na kujiua wewe. Kwa hiyo siku ya mwisho utatoa hesabu ya kila neno ambalo umelizungumza lisio na maana na hata yale yenye maana utatoa hesabu. Kwa maana kinywa ndio mlango wa kujenga au kubomoa, ndio mlango wa kuangusha au kuinua, ndio mlango wa kukwaza au kukwazwa, ndio mlango wa kuleta amani au kuharibu amani. Kwa hivyo tafakari juu ya ujumbe huu, na ukijua umetenda dhambi kupitia kinywa chako, umeua, umemwaga damu, umefitini, umefanya hila, na ndio maana leo unashangaa maisha yako hayana furaha, hayana amani, basi tengeneza, kwa maana matokeo ya maisha yako ya leo ni yale ambayo uliyapanda, ni yale ambayo uliweka hazina katika moyo wako na ukayatamka kwa kinywa chako na kuyatenda. Kwa tafakari ujumbe huu na utengeneze, ili Mungu akuponye. Shalom.